Kicheche akiwa tayari kujamiana kwa siku anaweza kufanya hivyo zaidi ya mara 60 na madume tofauti. Na hiyo ndiyo sababu ya mtu ambaye anatoka kimapenzi na wanaume au wanawake wengi kwa mkupuo huitwa kicheche. Sifa hiyo imetoka kwa mnyama huyo. Karibu tena katika hashtag News Freestyle, sehemu pekee ambayo utaelimika, utaburudika and of course utaenjoy kutoka hapa. Kuwa sehemu ya familia yetu kwa kubonyeza alama ya subscribe hapo kwenye YouTube. Tunatumia Tupo Digital. Ukipenda nachokifanya you can call me Nice Sauti na Nasi. Hivi ni tunavyoendaga. Sasa siku ya jana Machi 27, 2023, makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris alitoa Spotify playlist yake ya nyimbo 25 za wasanii wa Afrika ambazo anazikubali zaidi. Playlist hiyo ameipa jina la Safari Zangu, ambapo anatarajiwa kutembelea nchi tatu za Afrika ambazo ni Ghana, Tanzania pamoja na Zambia kama sehemu ya kukuza muziki na kuwapa hamasa zaidi wasanii wa Afrika wakati huu ambapo anafanya ziara katika nchi hizi tatu ndani ya wiki hii. Mtandao maarufu wa Billboard umeitaja orodha hiyo ya wasanii wa nchi hizi tatu na nyimbo zao ambazo wapenzi wa muziki duniani wanaweza kusikiliza kupitia Spotify na platform nyingine, lengo likiwa ni kukuza wasanii mdundo wa Kiafrika hususani kutoka kwa wasanii wa nchi hizi tatu, yani Ghana, Tanzania na Zambia. Sasa kwa upande wa Tanzania sasa, hii ni orodha ya Mheshimiwa Kamala Harris, makamu wa rais wa Marekani. Ametaja wasanii hao ambapo namba 1 ni Harmonize na track yake ya Single Again, namba 2 Zuchu Utaniua, namba 3 Alikiba Mfalme wa Kariakoo Mahaba, namba 4 Jay Melody Sawa, namba 5 Mbosso Shetani, namba 6 Jux na Marioo ameingia hapa Nice Kiss Darasa, namba 8 Nabari Marioo na Aba, namba 9 One Only One and Only, namba 10 Marioo pamoja na Platform, nyimbo inafahamika kama Fall. Sasa Kamala tayari tarehe 26 aliingia nchini Ghana kwa lengo kubwa kukutana na vijana kujadili kuhusu uchumi na kuhusu muziki wa Afrika. Pia atakutana na wasanii wa Kiafrika ikiwemo wale ambao tayari wapo kwenye playlist yake ili kuongea nao kuona ni namna gani bora ya kuweza kufikisha muziki wao kwenye masoko makubwa ya kimuziki hususan Marekani. Sasa basi maki hapo kwanza nirekebishe koo vizuri kwa somo kali jamani, somo kali. Katika listi ya Kamala Harris wamejitokeza wasanii. Tunajua kabisa kwamba A list ya wasanii wa Tanzania ni hii 1 2 3, huyu na huyu wanaingia. Harmonize yupo ndani, lakini Alikiba yupo ndani, ila sasa msanii Diamond Platnumz akikosekana katika hiyo listi ya ndugu mheshimiwa likiongozi kutoka Marekani. Sasa mtazamaji wa Tupo Digital na kuachia hapo, hicho ni ka homework, hicho ni ka exercise, hicho ni ka mtihani. Unahisi ni kwa nini Diamond Chibudenga hajatajwa? Dondosha komenti yako hapo, nitakuja kupita nayo moja kwa moja.